Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu moja kwa moja, makala yetu leo itaangazia jinsi ya kuanzisha duka mtandaoni au biashara mtandaoni. Kuanzisha duka la mtandaoni ni moja ya njia bora za kuingia katika ulimwengu wa biashara za kimtandao. Hii ni fursa ya kuwafikia wateja wengi zaidi bila kujali mipaka ya kijiografia. Karibu na makala hii itakupa hatua za kimsingi za kuanzisha duka au biashara mtandaoni kwa mafanikio zaidi. Karibu na moja kwa moja tuziangazie hatua hizi. Moja, chagua bidhaa au huduma ya kuuza. Hatua ya kwanza ni kubainisha unachotaka kuuza. Unaweza kuuza bidhaa kama nguo, vifaa vya kielektroniki, chakula, bidhaa za kidijitali kama vitabu na kozi za mtandaoni, bila kusahau kutoa huduma kama ushauri. Hakikisha unachagua bidhaa ambazo zina mahitaji makubwa sokoni na zina uwezo wa kuwavutia wateja wengi zaidi ambao watakufuatilia zaidi. Mbili, tengeneza mpango wa biashara. Mpango wa biashara unakusaidia kuelewa malengo yako na jinsi ya kuwafikia wateja ambao unawalenga. Pia ni muhimu kujua biashara yako italenga watu wa aina gani, umri gani, jinsia na mipango ya bajeti, bila kusahau gharama za kuanzisha duka lako. Mipango ya uuzaji. Je, utatumia mitandao ya kijamii, matangazo ya Google au barua pepe? Mipango ya faida. Tathmini gharama za bidhaa na bei unayotaka kuweka ili uweze kupata faida. Tatu, chagua jukwaa la duka la mtandaoni. Majukwaa ya ndani yanafaa kwa soko la Afrika Mashariki, yanafaa kwa maduka madogo yenye muundo wa kuvutia. Chagua jukwaa linalolingana na bajeti yako, ujuzi wa kiufundi na mahitaji ya biashara yako. Majukwaa mengi hutoa majaribio ya bure, hivyo unaweza kujaribu kabla hujajihusisha na biashara yoyote mtandaoni. Nne ni kuunda tovuti ya duka lako. Baada ya kuchagua jukwaa, fuata na hatua hizi. Chagua jina la duka. Jina liwe rahisi na linalokumbukwa na linalopendwa zaidi na watu. Ongeza bidhaa. Weka picha za ubora wa juu, maelezo ya bidhaa na bei. Picha zinapaswa kuwa wazi na za kuvutia zaidi kwa wateja wako. Tano, uweke wazi mifumo ya malipo. Ili wateja walipe kwa urahisi, unahitaji kuunganisha mifumo ya malipo kwenye duka lako. Njia zinazopatikana Tanzania na Afrika Mashariki ni pamoja na malipo ya simu, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money pamoja na kadi ya benki. Sita, panga njia bora za usafirishaji. Fikiria jinsi bidhaa zako zitakavyosafirishwa kwa wateja wako. Unaweza kushirikiana na kampuni za usafirishaji. Pia unaweza kutoa usafirishaji wa bure kwa wateja fulani ili kuvutia wateja wako. Saba, tangaza duka lako. Tangaza duka lako ili kuwafikia wateja wengi kwa kutumia njia kama mitandao ya kijamii. Tangaza kwenye Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok za bidhaa na video fupi za kuvutia. Matangazo ya kulipia, tumia Google Ads, Facebook Ads kufikia wateja wengi zaidi. Hakikisha tovuti ina maeneo yanayohusiana na bidhaa zako ili iwe rahisi kupatikana kwenye Google. Tisa ni jinsi ya kuzingatia sheria. Hakikisha biashara yako inazingatia sheria za biashara katika nchi ya Tanzania au nchi yoyote ya Afrika Mashariki. Hii inaweza kujumuisha kusajili biashara yako BRELA, kupata leseni ya biashara zinazohitajika, kulipa kodi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tisa, jifunze na uendelee kukua. Ulimwengu wa biashara ya mtandaoni inabadilika kila mara. Jifunze kuhusu mwenendo mpya wa soko, teknolojia na mbinu za uuzaji. Jiunge na vikundi vya wafanyabiashara mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii na semina ili kupata uzoefu zaidi wa biashara unayotarajia kuianzisha kwenye mtandao. Kuanzisha duka la mtandaoni kunahitaji mipango, utulivu wa kujitolea na kufuata hatua hizi na kufanya uchunguzi wa kutosha. Unaweza kujenga biashara yenye mafanikio na ambayo itavutia wateja wengi zaidi. Anza kwa hatua ndogo, jifunze kutokana na makosa na endelea kuboresha duka lako la mtandaoni.